الحمد لله منشي الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذاكر جيران بذي سلام، ما زدت دمعا جرى من مقلة بدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة أو أومض البرق في الظلماء من إظام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت اكففا همتا، وما لقلبك إن قلت استفيق يهيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومغترم. مولاي صل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, maa kitabi al-Burda wa maa al-Imam al-Busiri. Tuko na kitabu cha Burda na tuko na al-Imam al-Busiri. Ndugu mtazamaji, katika kipindi hichi tumependelea kuchukua baadhi ya fawaid na maana ambazo kwamba zapatikana katika kasida ambayo kwamba ni maarufu yajulikana, kasida iliyopata kabuli ya ajabu sana, kasida ambayo kwamba imesambaa miji mingi, kasida ambayo kwamba yaradidiwa na kiimbwa kila siku ya Alhamisi magharibi au na siku zingine zozote, kasida ambayo kwamba imepata kabuli kuketi katika ndimi za Waislamu, nao ni kasida ya al-Imam al-Busiri Abi Abdillah Muhammad bin Said ibn Hamad as-Sanhaji al-Busiri. Al-Imam al-Busiri, tukiingia katika tarikhi yake kiufupi, lazima tumfahamu nani, amesoma kwa nani, alikuwa ana vipambanuzi gani, ana elimu gani, aliishi vipi, alijulikana kama nani. Al-Imam al-Busiri jina lake ni Muhammad bin Said bin Hamad as-Sanhaji al-Busiri. Al-Imam al-Busiri yatajwa katika baadhi ya maraji ya kuwa alizawa katika kijiji cha Dalas ama Dalas huko Aljazairi, Algeria, mwanzo mwanzo wa Shawwal, sawa na mwaka wa 608 Hijiria, ikiwa pia sawia na tarehe 7 Machi mwaka 1213 Miladia. Na pia imesemwa ya kuwa al-Imam al-Busiri atokamana na ukoa ambao kwamba misingi yake yaregea katika kabila la Sanhaja, ndio tukasema As-Sanhaji. Sanhaja ambao kwamba ni moja ya makabila makubwa ya Barbaria ambao kwamba yalikuwa yameenea au kabila hili limeenea katika mji wa Magharibi Morocco. Pia pana kauli nyingine ya kuwa Al-Imamu Al-Busiri amezaliwa kitongoji ambacho kwamba ni Dalas, au wengine wasema ihda qura Bani Suwaif, ambao kwamba iko Misri. Tofauti ya kauli. Wakasema kuwa akakulia katika kijiji kinachojulikana kama Busiri, ndio ikawa aitwa Al-Imamu Al-Busiri, ambao kwamba kitongoji hicho ndio masqitu rasihi, ndio alipozaliwa. Kwa hivyo kauli ziko tofauti. Kwa hivyo kauli ambayo kwamba imekuja nyingi ni kuwa amezaliwa huko Dalas Aljazairi, kisha akanakilika akaenda Kahira, au wengine wasema kuwa ni hapo hapo Misri, kwa sababu tarikhi yake ina ikhtilafu katika sehemu aliozaliwa. Lakini tujalie kuwa tumefahamu alizaliwa sehemu za huko, ikiwa ni Jazairi, ikiwa ni katika qura Bani Suwaif min Saidi Misra, vyovyote vile itakavyokuwa. Al-Imamu Al-Busiri alipokea elimu kuanzia udogoni kwake, yani mundhu nuumati adfarihi, kuanzia mdogo Al-Imamu Al-Busiri alianza kujishughulisha na elimu. Al-Imamu Al-Busiri akahifadhi Qur'ani katika udogoni kwake. Al-Imamu Al-Busiri akaanza kujishughulisha kutafuta elimu ya dini na kupokea kwa mashekhe mbalimbali. Katika mashekhe zake Al-Imamu Al-Busiri ni Abul Abbas Al-Mursi, ambaye kwamba ni maarufu ajulikana. Abul Abbas Al-Mursi ni mwanafunzi wa Abil Hasan Al-Shadhili. Kwa hivyo hapa tutapata kwanza kuwa mashrabi yake alikuwa ya Shadhili, Al-Imamu Al-Busiri. Al-Imamu Al-Busiri alitoa wanafunzi, Al-Imamu Al-Busiri alisomesha. Al-Imamu Al-Busiri miongoni mwa wanafunzi wake ambao kwamba ni mashuhuri ni Abu Hayyan Al-Ghirnati, mwenye kitabu cha Hidayatun Nahwi na vitabu vingine mbalimbali. Na mwanafunzi mwingine ni Ibn Sayyid An-Nas Al-Ishbili Al-Andalusi, Abul Fath Muhammad bin Muhammad, ambao kwamba ni maarufu Ibn Sayyid An-Nas. Huyu akawa naye ana kitabu ambacho kwamba ni cha shairi maarufu Minahul Midah, amekusanya kasida za kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Al-Busiri alijishughulisha sana katika kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akavama katika tarikhi. Na ukiangalia katika diwan ya Al-Imam Al-Busiri, mtu ambaye kwamba atakuwa amepitia diwani ya Al-Imam Al-Busiri, utakuta pana kasaid nyingi ambazo kwamba ameziandika kujibizana na manasara au kujibizana na ashabu Isa. Na utakuta katika kasida zile ni kasida ambazo kwamba zafahamisha kuwa alikuwa na ilmu na tarikhi na ilmu pia na vitabu vingine. Kama mfano alikuwa amehifadhi Injili, amehifadhi vitabu vingi. Al-Imam Al-Busiri sira ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam ikawa imemvaa katika moyo wake, na akatoa ile taka yake, nguvu yake na muda wake katika kuitungia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kuangazia swala halisi la sira ya mwenendo wa Mtume. Na ndio utaona akawa ana kasida za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, ana kasida za kuelezea shamail za Mtume nyingi, amwelezea Mtume tabia zake, amwelezea Mtume alikuwa namna gani akiketi na masahaba zake. Al-Imam Al-Busiri katika kasida zake maarufu ni baia zile zake tatu maarufu zinaojulikana bimadhi al-Mustafa tahya al-qulubu wa tughtafaru al-khataya wadh-dhunubu. Hiyo ni miongoni mwa baia yake, kasida yenye kumalizikia na bea ambayo kwamba msifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndani yake. Al-Imam Al-Busiri katika Kasida yake ya bee ngine wafaka bidhambi alazim almudhnibu, katika kasida zake maarufu khajalan yuannifu nafsahu wa yuannibu. Al-Imam al-Busiri katika baia yake ingine azma'ul baina wa shaddu rikaba fatlub as-sabra wa khalli al-itaba. Hizi ni baia zake tatu maarufu katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pia ana kasida ya haia ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Almadaihu Nabawiya, ambao kwamba yaanza matlaa yake ya man khazainu mulkihi mamlu'atun karaman wa babu ataihi maftuhu nad'uka an faqrin ilayka wa hajatin wa majalu fadlika lilibadi fasihu fasfah anil abdi almusii takarruman innal karima anil musii safuhu. Al-Imam al-Busiri ana kasida nyingi sana ambazo kwamba amezitunga, lakini Al-Imam al-Busiri twamfahamu kama sahibu al-Burda, mwenye kasida ya Burda ambao kwamba wengi wetu twaijua, wengi wetu twaisoma, wengi wetu tumeichukua ni kama wirdi. Al-Imam al-Busiri kasida kama hii kwa kisa maarufu ya kuwa alipatikana na ugonjwa wa alfalaj ambao kwamba ni kupoza nusu ya mwili wake, akalala. Madaih haya yakamjia kama ilivyokuja katika kisa maarufu, yakamuingia kwenye moyo, akamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwona Mtume katika usingizi, akamsifu na kasida hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampapasa mwili wake na al-Imam al-Busiri akapoa. Asubuhi alipoamka, alivyotoka, ikawa kasida ameificha bado hajaitoa, akakutana na mmoja katika darawish, akamsimamisha, akamwambia haya, tupatie zile jana ulizokuwa ukizisoma. Akamwambia wapi? Akamwambia mimi nilikuweko bwana, na nitolee ile kasida yako ambayo kama matlai yake ni amin tadhakkuri jiranin bidhi salami. Al-Imam al-Busiri akampatia yule darwishi kasida kama hii, na ikawa ndio mwanzo wa kutangaa kasida kama hii. Kasida ya Burda imepata kabuli na kutangaa sana, na kipande ambacho kwamba kimetangaa sana ni kipande cha swala ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kasida hii imefanywa muaradha na watu wengi, na tukisema muaradha katika fani ya shairi, muaradha ni mtu kuja kutunga kasida kwa nafsul wazni na nafsul qafia, au mara nyingine nafsul wazni lakini qafia ikawa nyingine, ikawa malengo ya kasida ile ni malengo yale yale ya ule mtu mwanzo alioandika, au ikawa panao baadhi ya maneno ikawa wewe wampinga, au wewe pia wataka kuonesha uhodari wako katika vile namna ambavyo kwamba utaandika ile kasida. Yaitwa muaradha, na imetokea sana muaradha, ziko nyingi muaradha. Kasida ya Burda imepata muaradha, na miongoni mwa muaradha zake maarufu sana ni ya Nahjul Burda ya Ahmad Shauqi Bey, na Ashairu al-Barudi pia amefanya muaradha kasida ya Burda, na wengi wengi ambao kwamba wamefanya muaradha kasida ya Burda. Al-Imam al-Busiri asema amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek katika muaradha yake maarufu amwambia rimun ala alqa'i baina albani walalami ahalla safka dami fi alashhur alhurumi. Utaona panao maana mengi ambayo kwamba al-Imam al-Busiri ameyasema ndani na Amiru Shuara Ahmad Shauqi amejaribu kuyaweka ndani kwake. Al-Imam al-Busiri aja mpaka afikia kuielezea nafsi, akisema wanafsu katiflin tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Na beiti nyingi za kuhusu nafsi. Utamwona Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek akamwambia ya nafsu dunyaka tukhfi kulla mubkiyatin. Utaona aelezea kuhusu nafsi, salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Utaona aelezea kuhusu masala ya nafsi nini, Al-Imam al-Busiri afika ampeleka Mtume Israi, amwelezea ya khaira man yammama al-afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi wa man huwa al-ayatu al-kubra limu'tabirin wa man huwa an-ni'matu al-'uzma limughtanimi. Amiru Shu'ara Ahmad Shauqi Bek pia naye afika ampeleka Mtume Israi. Yani kumpeleka Mtume Israi maana yake amsifu Mtume kwa beiti ambazo kwamba zaelezea Israi ya Mtume. Usifahamu kuwa ampeleka basi ukafahamu kuwa yeye ndo alompeleka, la. Na nafikiri Kiswahili kitakuwa chafahamika vizuri sana. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu wa rusulu fil masjid al-aqsa ala qadami. Yani kiufupi muaradha ambao kwamba ni mashhur ni muaradha ya Nahjul Burda ya Ahmad Shauqi Bek. Lakini al-Imam al-Busiri kwa kasida ya Burda ikawa yeye ni miongoni makasida maarufu katika kasida zilizomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kasida hizi au kasida hii ya Burda ndio imemfanya al-Imam al-Busiri kujulikana ulimwengu mzima, na haswa wengine kumwita Rasul Ashiqina, wengine kumwita Rasul Muhibbina, na majina mingi mazuri mazuri ambayo kwamba amepewa kwa sababu ya kasida hii ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hakuna ambayo kwamba yani katika zilizotungwa mpaka sasa hakuna ambayo kwamba ameandika kasida ambayo kwamba yani kwa lugha sasa imefinika Burda au imeifanya Burda haijulikani. Bal Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek asema ya Ahmad alkhairi li jahun bitasmiyati wa kaifa la yatasama birrasuli sami. Akasema almadihuna wa arbabul hawa tabaun bisahibi alburdati alfayhai dhil qadami. Asema wenye kusifu wote, Amiru Shuara Ahmad Shauqi katika muaradha yake, kasida yake inaitwa Nahjul Burda, asema wenye kusifu wote wa arbabul hawa, wale mabwana wa mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tabaun, hawa ni wenye kufuata tu. Wenye kumfuata nani? Lisahibi alburdati alfayhai, wenye kumfuata mwenye burda mwenyewe ambaye kwamba ni al-Imamu al-Busiri dhil qidami, ambaye kwamba ni ya kitambo kuliko hizi Nahjul Burda zingine. Akasema madihuhu fika hubbun khalisun wa hawan. Asema mapenzi ya al-Imamu al-Busiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mapenzi safi, mapenzi ambayo kwamba hayana wasiwasi wowote. Wasadiqul hubbi yumli sadiqal kalimi. Asema na mwenye mapenzi ya ukweli basi maneno yake anapomwambia ule mpenzi wake huwa ni maneno ya ukweli. Kinyume chake na mwenye mapenzi ya uongo, maneno yake hata yakawa matamu namna gani huwa ni maneno ya uongo. Lakini al-Imam al-Busiri kama anavyosema Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek kuwa maneno yake, mapenzi yake yalikuwa ni ukweli, basi Burda nao ikatoka ikawa ni maneno ya ukweli na ni maneno ambayo kwamba amebeba mahaba ndani yake. Jina la Burda ni jina ambalo kwamba limetangaa kwa kitabu cha Burda, lakini jina la Burda ni kasida ya Ka'b ibn Zuhair, ndio kasida ambayo kwamba yaitwa Al-Burda. Lakini hii pia imeitwa Al-Burda hii ya al-Imam al-Busiri. Lakini katika somo la shairi, haswa katika al-adab, somo la adab ukiingia utakuta Al-Burda ni kasida ya Ka'b ibn Zuhair aliyomsifu nao Mtume wakati alipokuja kumwomba msamaha Mtume, akimwambia banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadat albaini idh rahalu illa aghannu ghadhidu at-tarfi makhulu. Hii ndio iliyofahamika sana. Na Burda hii inao pia Alkawakibu Durriya fi madhi khairi albariya, ndio jina lake maarufu ambapo kwamba yajulikana. Huu ndio al-Imam al-Busiri kiufupi, na hii ndio kasida yake ya Burda ambapo kwamba twataka katika halakati ambapo kwamba zaja kubainisha baadhi ya maana yake na sherehe, ili mimi na wewe tupate faida insha Allah. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله منشي الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذاكر جيران بذي سلام ما زدت دمعا جرى من مقلة بدم. مولاي.